Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, ikiwa tupo katika usiku wa kuamkia Ramadhani ya 25 ya mwaka wa 1442 sawa na tarehe 6 mwezi wa 5 2021, tukiwa tumo ndani ya kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, kumi ambalo limebarikiwa zaidi kuliko masiku yote yanayopita katika ulimwengu wa mwanadamu ile miusiku yake. Na utukufu huu umekuja, ndugu zangu wa Kiislamu, kwa sababu ndani ya kumi hili, ndani ya mausiku haya tunatafuta usiku wa Lailatul Qadr, na hivi sasa tukiwa tumo ndani ya itikafu ya siku ya 5. Katika hili, ndugu zangu wa Kiislamu, kuna mambo muhimu ya kufahamishana ambayo Muislamu anatakiwa kuyafanya sana akiwemo ndani ya itikafu. Alhamdulillah kwa wale ambao watawafikishwa katika hilo, na kwa wale ambao hawamo ndani ya itikafu lakini watakuja usiku kuhuisha usiku huu, kama tulivyoona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ahya lailahu wa shadda mizarahu wa aiqadha ahlahu, huwaamsha watu wake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam huhuisha usiku wake. Na tukasema kwamba Mtume sallam huhuisha usiku kwa ibada mbalimbali, kwa sababu haikuthibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akihuisha usiku wake kwa ibada moja pekee, yani ibada ya sala, kama wafanyavyo baadhi ya watu. Kwa hivyo miongoni mwa mambo muhimu ambayo mtu atatakiwa kuyafanya katika kuhuisha usiku wake ni jambo moja ni jambo la dhikrullah. Dhikrullah, kukaa kitako kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika mambo makubwa muhimu ambayo mtu kama atayafanya katika masiku haya atakuwa amefanya jambo moja kubwa sana ambalo linapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ahzab aya nambari takriban 48, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira, enyi mlioamini mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kumtaja kwa wingi. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda anapotajwa na waja wake atajwe kwa wingi. Akae kitako mtu katika masjid ikiwa yumo ndani ya i'tikaf au yuko nje ya i'tikaf, amekuja katika masjid anataka kuhuisha usiku wake, au hata akiwa nyumbani, dhikrullah, kaa kitako mtaje Allah subhanahu wa ta'ala taratibu, kimya kimya, kwa unyenyekevu wa hali ya juu, kama Allah tabaraka wa taala alivyotaja, udhkur rabbaka fi nafsika tadarruan, mtaje Mola wako tadarruan, katika hali ya unyenyekevu. Na ukimtaja Mola wako ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kumtaja kwa wingi sana. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwasifu waja wake asema, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, na wale wanaume wenye kumtaja Allah sana na wanawake wenye kumtaja Allah sana, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia msamaha na ujira mkubwa sana watu wenye sifa ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, wakiwa ni wanaume kadhalika wakiwa na wanawake. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake tukufu, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, inapatikana katika suratul Jumu'a. Wadhkurullaha kathiran, mtajeni Allah kwa wingi, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Ukichunguza katika aya hizi tatu tulizozitaja utakuta neno kathiran, kathiran, kathiran katika jambo la kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yataka mtu atenge muda wake amtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi kiasi awezacho katika dhikri za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kiwango cha dhikri azijuazo yeye ambazo atazitumia katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na tutaashiria baadhi ya dhikri bora bora kubwa kubwa ambazo mtu akizitumia katika muda wake huu atakuwa amefanya jambo moja la maana sana. Imekuja katika riwaya ambayo anasimulia Imam Muslim katika sahihi yake, Riwaya ambayo ameitoa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sabaqa almufarridun, wametangulia kwa ujira wale wanaoitwa almufarridun, yani wamewashinda wenzao kwa ujira watu wanaoitwa almufarridun. Qalu, masahaba wakasema kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama almufarriduna ya Rasulullah, almufarriduna ni nani hao ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam? Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, adhakiruna Allaha wadhakirat, au adhakiruna Allaha kathiran wadhakirat, ni wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi katika wanaume, katika wanawake. Ndugu zangu wa Kiislamu, uhuishe ndugu yangu Muislamu, uhuishe usiku wako huu wa kutafuta Lailatul Qadri katika ibada ambazo utatumia kuhuisha usiku. Kaa kitako, tenga muda wako, fanya dhikri sana kwa wingi. Anasema katika riwaya iliyokuja kutoka kwa al-Imamu At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, kutoka kwa Abdullah ibn Busr radhiyallahu ta'ala anhu, anna rajulan qala lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah. Kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna shara'i'a al-islami kad kathurat alayya, kwa hakika hizi sheria za Kiislamu hivi sasa naona zimekuwa nyingi kwangu mie, mambo mengi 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 mengi. Fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bih, naomba sasa niambie jambo ambalo mimi nitadumu nalo, nitashikamana nalo, hilo hilo litaninufaisha na kunitosheleza na hizo sheria nyingine. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la yazalu lisanuka ratba min dhikrillah, usiache ulimi wako kuwa na rutba kutokana na kumtaja Allah. Yani ulimi wako iwe ni sawa sawa na ardhi yenye rutba ambayo inazalisha tu, inazalisha tu, inazalisha tu. Hapa ulimi unatakiwa uzalishe nini? Ulimi unatakiwa uzalishe dhikrullahi, jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu bwana amekuja kwa Mtume amwambia, sheria za Kiislamu zimekuwa nyingi, mambo mengi, ibada nyingi, naomba uniambie jambo ambalo nitadumu nalo, litanitosheleza mimi, litakuwa ni kubwa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ulimi wako usiache kuwa na rutba katika jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika al-Imamu Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala pamoja na Imamu Muslim wanasimulia hadithi kutoka kwa Abi Musa radhiyallahu ta'ala anhu, amesema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliniambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna, je, Abu Musa, nisikwambie khazina miongoni mwa khazina za peponi? Mtu ajichukulie khazina ajiwekee peponi kwamba ni khazina yake hiyo. Faqultu bala ya Rasulullah, nikamwambia kwa nini ya Rasulullah usinipe khazina ya peponi kabisa? Kila mmoja anataka kuweka khazina yake peponi. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la haula wala quwwata illa billah. Kama unataka khazina, kuweka khazina kubwa peponi, basi kila wakati dumu na dhikri hii, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Ndugu zangu, hii ni mojawapo katika dhikri kubwa kubwa za maana kabisa ambazo wewe utazitumia katika kuhuisha usiku wako huu, baada ya kwamba labda umefahamu kwamba Allah ametaka atajwe kwa wingi sana, na Mtume kamuhusia sahaba wake ulimi wake usiache kuwa na rutba katika kumtaja Allah, na Mtume kasema sabaqa almufarridun, wale wenye kumtaja Allah sana wametangulia na ujira, yani wameondoka na ujira mkubwa, wamewapita wale ambao hawamtaji Allah. Ukisha kulifahamu hilo sasa, kama pengine utataka dhikri gani na dhikri gani hasa ni dhikri kubwa kubwa zenye ujira mkubwa mkubwa, basi miongoni mwa dhikri hizo ni dhikri hii la haula wala quwata illa billah. Imeitwa ni kanzun min kunuzil janna, ni khazina miongoni mwa khazina zako utakazojiwekea peponi, ukikithirisha sana kuileta la haula wala quwata illa billah. La haula manake hakuna hila, hakuna ujanja, wala quwata, wala hakuna nguvu, illa billah, isipokuwa kutoka kwa Allah. Yani wewe huna ujanja wala huna nguvu za kufanya chochote mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akuwafikishe. Kadhalika al-Imamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala amesimulia hadithi kutoka kwa Jabir.
Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu amesema, qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, limsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, afdalu dhikr la ilaha illa Allah, dhikri bora kuliko dhikri zote ni la ilaha illa Allah. Kwa hivyo kama mtu anataka kuhuisha usiku wake kwa dhikri zilizokuwa bora bora, ashikamane pia na la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hii ni moja katika dhikri bora alizotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim rahimahumullah wamesimulia hadithi kutoka Abi Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, anasema Allah mtukufu, Allah anasema, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko mbele ya dhana ya mja wangu. Yani mja wangu pale anapodhania, anapofikiria jambo, tayari mimi niko mbele ya dhana yake, najua. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi niko pamoja na yeye mja wangu, yani namjua, ilmu yangu iko pale inamjua. Idha dhakarani, pindi anaponitaja mimi. Yani unapokaa kitako ukamtaja Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wewe. Anasema fa in dhakarani fi nafsihi, ikiwa atanitaja katika nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, na mimi huwa namtaja katika nafsi yangu. Ya subhanallah, ni fadhila kubwa kiasi gani! Wa in dhakarani fi mala, na ikiwa atanitaja katika gurupu la watu, mbele za watu, dhakartuhu fi mala'in khairin min, mimi nitamtaja katika gurupu la watu bora kuliko hilo alilonitaja yeye. Ala mala'in min almalaika, mbele ya malaika, almalaikatu almuqarrabun, wa hakadha wa hakadha. Kwa hivyo hii yote inaonyesha ni fadhila ya dhikrullah, fadhila za kukaa kitako kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul in dhakarani fi nafsi, ikiwa mja wangu atanitaja katika nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitamtaja katika nafsi yangu. Allah subhanahu wa ta'ala yadhkuruk, fadhkuruni adhkurkum, nitajeni mimi nami nitakutajeni. Washkuru li wala takfurun, na mnishukuru wala msinikufuru. Kwa hivyo ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala kidogo dogo katika nafsi yako, Allah kutaja nawe. Na ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala ala mala'in minan nas, umekaa ukawakumbusha wenzako, jamani tufanye dhikri kadhaa, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala, wa hakadha wa hakadha, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakutaja katika pahala bora kuliko pale ambapo umemtaja wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho wa yote amesimulia al-Imamu al-Bukhari pamoja na al-Imamu Muslim kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna maneno mawili, kuna maneno mawili khafifatani ala lisan, ni maneno mepesi sana katika ulimi. Thaqilatani fil mizan, lakini yakiwekwa katika mizani siku ya Kiyama yatakuwa ni mazito sana. Habibatani ila arrahman, yanapendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani Allah anayapenda sana maneno haya sana, anapenda kumwona mja wake akitamka maneno haya. Ni maneno gani? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ametakasika Allah na sifa zote ni zake, ametakasika Allah ambaye ni mkubwa kuliko kila kitu. Hizi ni katika adhkari bora mtu akikaa akazileta kwa wingi katika mausiku haya, katika kuhuisha ule usiku wake. Tumesema ni jambo la kufanya dhikr, na dhikri tatu tumezitaja ambazo ndio bora zaidi. La haula wala quwwata illa billah ni kanzun min kunuzil janna. La ilaha illa Allah ni afdalu dhikr, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio dhikri bora kuliko zote. Lakini la subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim ni maneno yani habibatani ila arrahman, yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mimi leo nimekupa faida ya dhikri tatu hizi pamoja na kukusanyia ujira ambao anaupata mtu mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Kithirisha, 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 kithirisha. Utakapochoka kufanya adhkari sasa, inshallah tutakuja kutajiana kitu gani chengine bora kizuri cha kukifanya ili uhuishe usiku wako, usiwe ni mwenye kulala katika usiku Kama huu, bali usiku wako unatakiwa uwe hai, umeswali, umechoka, unafanya dhikri, umechoka, nini chengine ufanye na ubora wake ni nini? Insha Allah tutakuja kutajiana katika vikao vijavyo. Fanasalullah alafiyata wassalama wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Kabla sijasahau, tunaitafuta Lailatul Qadr, tunaitafuta Lailatul Qadri. Hapa hakuna masahara wala hakuna kulala. Wale waliofikishwa tukawa nao katika itikafu fabiha wa neema, na wale ambao hawamo katika itikafu wasilale usiku, hakikisha wanakwenda misikitini kufanya ibada. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wa Lailatul Qadri mmoja ibada zake ni bora kuliko ibada za miezi 1000 mbele. Lailatul Qadri moja. Sidhani kama Muislamu ambaye atafahamu ujira kama huu halafu baadaye atazembea na kulala usiku wa Lailatul Qadri ukampita. Na utasawar ndugu yangu Muislamu, kama utakufa leo, kesho ndio Lailatul Qadri, kheri kubwa kiasi gani imekupita. Wale tuliowazika leo Lailatul Qadri pengine inakuja kesho, wamekosa kheri kubwa kiasi gani? Ndugu yangu Muislamu, Allah akikupa fursa hii usiiache, itumie vizuri sana, na Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukuuliza juu ya neema alizokupa, na miongoni mwa neema ni kukuweka hai ukaidiriki Lailatul Qadri, ni neema kubwa. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha mtaulizwa siku ya Kiyama kutokana na neema ambazo mumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ulizitumia vipi? Kwa hivyo watu wawaamshe watu wao majumbani na wahuishe usiku wao. Wa akhiru da'wana anil hamdulillah.